Kuna mipango ya namna mbili, kuna mipango ya muda mfupi na kuna mipango ya muda mrefu. Muda mfupi kwanza ni hiyo ya kukodi hizo Sea-Tax ili wakati tunapambana kurekebisha vivuko vyetu vikubwa angalau kuwe kuna huduma inaendelea. Lakini cha pili ni kuhakikisha kwamba ukarabati wa MV Magogoni unafanyika kwa haraka. Tunafahamu kwamba imechukua muda, huu mradi umechukua muda zaidi ya tulivyotarajia. Kulikuwa na changamoto za hapa na pale za kiutendaji, lakini tunashukuru kwamba zimekwisha tatuliwa. Sasa hivi kivuko kwenye ukarabati kimefika wastani wa 40%. Sasa tunataka kuongeza nguvu kwa sababu changamoto zote zimeshatatuliwa, ili tuhakikishe kwamba ukarabati huu unakamilika kwa wakati, kuondoa hii kero ambayo tuko nayo hapa. Lakini pia wakati tunasubiri hicho, kwa sababu kweli ni kwamba MV Kazi na Sea-Tax peke yake haviwezi, basi serikali inafanya mikakati ya makusudi kuhakikisha kwamba hii MV Kigamboni wakati inasubiri kutolewa rasmi ikafanyia ukarabati mkubwa, basi na yenyewe inafanyiwa ukarabati wa mara kwa mara ili iweze kuendelea kutoa huduma wakati tunasubiri kivuko kikubwa kile kirudi ili kikiweze kutoka kabisa. Na pia pamoja na kwamba na hayo, serikali imeamua kwamba itengeneze Sea-Tax za kwake. Kwa hiyo kuna Sea-Tax mbili tayari ziko kwenye utaratibu wa matengenezo, tayari mkandarasi ameshapatikana, tayari zile design zimekushafanyika na tayari sasa tuko kwenye process za mobilization, zile hatua za kwanza. Kwa hiyo nayo itatusaidia in a short run, katika muda mfupi na wakati tuweze kuwa na wigo mpana zaidi wa kutoa huduma. Mengine ambayo tunaendelea kuimarisha of course ni mifumo ya ulipiaji. Tunajua wananchi wetu wanakabiliwa na changamoto kadhaa kwenye ku top up pesa kwenye zile kadi zao na kuweza kutumia pale kwa ufanisi, na wenyewe tunalifanyia kazi. Tuna majadiliano yanaendelea kati yetu na wenzetu wa serikali mtandao IGA ili kuona kwamba tunaboresha na kuondoa changamoto zote, kwa sababu tunaona kwamba ili huduma iweze kuwa endelevu na yenye ufanisi zaidi, iko haja ya kufanya kwa ushirikiano na sekta binafsi. Taratibu za ndani za kitaasisi zimekwisha kamilika, ili andiko la transformation ya TEMESA limekwisha kamilika. Tunasubiri taratibu za upitishwaji approval za ndani ya serikali ili utekelezaji uanze. Sasa hivi baada ya kumaliza zile changamoto zilizokuwa zinatukwamisha, tumeteua timu ya wataalamu ambao wanatoka ndani na nje ya wakala. Actually niseme kwamba tumeingia mikataba na wenzetu wa chuo cha bahari DMI, Dar es Salaam Maritime Institute, kuwa kama wakandarasi washauri kwenye ukarabati wa vivuko ikiwemo kivuko cha MV Magogoni. Kwa hiyo tunachokitaka sasa hivi ni ile timu yetu ya wataalamu ikakae chini na mkandarasi wafanye upembuzi wa kina, thorough review ya ile work schedule, mpango kazi ule. Tuanze kwa kuona nini kimeshaagizwa, bado muda gani mpaka kifike, kikifika nini kitachukua muda gani, wapi, kipi kitaanza, kipi kitafuata, ili tunapokuja kutoa taarifa tutoe taarifa ambayo kweli ni taarifa ya kina ya kujitosheleza na ambayo inaweza kweli ikatuguide. Lakini kwa ujumla tunategemea kati ya sasa mpaka mwezi wa 6 mwaka huu hiki kivuko kiwe tayari. Yaani hatuwezi kuvuka hapo. Lakini sasa lazima tunapokuja kwa wananchi kuambia ni muda fulani, tuwe na muda wa uhakika.
Kwa upande wa kivuko chetu cha MV Kigamboni tumeagiza vipuli ambavyo tunatarajia Jumatatu na Jumanne, kati ya Jumatatu hadi Jumanne vitakuwa cleared, vimetumwa kwa njia ya ndege kutoka Uholanzi na ni vipuli kwa ajili ya huo mfumo wa uendeshaji wa kivuko chetu cha MV Kigamboni. Kwa hiyo vipuli vitakapofika, mara moja timu yangu ya ufundi itafunga vipuli hivyo, na tunaamini hatuwezi tukachukua zaidi ya wiki, hichi kivuko kitarudi kwenye utendaji wake, na tutawaita wenzetu wa TASAC kwa ajili ya kuja kukiverify na kukiapprove kwa ajili ya kurejea tena kwenye utendaji wake. Kwa hiyo ni matarajio yetu ndani ya wiki moja MV Kigamboni itaanza kufanya kazi.
Rico Francis na ni mkazi wa Buguruni, lakini pia ni mtumiaji wa hicho kivuko cha hapa Kigamboni Ferry. Kutumia kivuko kulikuwa na vivuko vitatu kweli, sasa hivi kuna kivuko kimoja. Na hii changamoto hiyo ni mbaya sana. Mbaya kwa sababu gani? Watu wanashindwa kwenda kuwahi makazini kwa haraka. Na hii yote ipo ni kwa ajili ya uongozi. Uongozi kama utasimama sawa sawa. Unajua sasa hivi vitu vingi vinalegalega, vitu vingi vinarudi tofauti na vile mwanzo ambavyo tulikuwa tunazoea. Unajua watu katika ule uwajibikaji wameanza kudharau. Wameanza kudharau kwa msingi ya kwamba ukemiaji umekuwa mdogo. Hicho kivuko watu wengi wanakitumia.
Huku ng'ambo wanaishi watu wengi sana, watu wengi wa ng'ambo wanaishi huku, wanafanya shughuli zao huku, na pia wanafunzi wengi wanasoma huku na wengine wanasoma ng'ambo. Kwa hiyo hicho kivuko kwa uchache huu sio vizuri, kwa sababu tunaona jioni changamoto tunazozipata. Watu wanajazana kwenye sehemu ya kusubiria abiria, watu ni wengi sana, kivuko mpaka kiende kirudi. Wakati ikiwa napishana hivyo vitatu, kunakuwa kwanza kiuchumi tunayumba, kwa sababu tufike kwa wakati maeneo husika kwenye kutafuta kipato.
Naitwa Sudi Ahmad Masudi, ni mkazi wa Kigamboni na pia ni mtu ambaye huwa navuka sana kwa ajili ya shughuli zangu za kila siku. Kikubwa au changamoto ambayo tunaoipata sisi ambao tunavuka mara kwa mara, kikubwa ni muda ambao saa nyingine unakuwa na kitu cha kufanya cha haraka, lakini inachokost ni the way unavyotaka kuvuka, muda unakuwa ni mdogo wa usafiri kuja na kupata au kutoa huduma ambayo wengi tumekuwa tunaipigania kuipata kwa haraka zaidi. Na jambo lingine la msingi ni nini? Ni vivuko jinsi vilivyokuwa viko slow kwa ule uendaji, lakini kuna kivuko ambacho sasa hivi kipo kimekuwa ni kama ni jambo ambalo limetukomboa angalau sasa hivi, kivuko ambacho ni kidogo cha Azam. Kiukweli hapo pia ni pongezi Azam kwa kutuletea kivuko hicho, ingawa bado tunahitaji nguvu nyingine zaidi ya usafiri kwa ajili ya kuharakia sehemu zetu za kazi ili tufike kwa wakati. Maoni yangu kwa serikali, waongeze vivuko ambavyo venye nguvu, ambavyo vitakuwa na ile hali ya kusema kwamba visiwe vile vivuko ambavyo vina maharibiko kama nani mfumo wa injini, kwa sababu kuna vingine pia injini zinakuwa zinasumbua, unaona wakati unakuwa ni mdogo, pushing ya mashine inakuwa ni ndogo kwa sababu ya ile hali ya kuchoka kwa vivuko vingine. Lakini ninachoweza kuambia serikali, watusaidie au watuangalie kwa jicho jingine, kwa tupate utaratibu wa kuvuka kwa haraka zaidi.
Mimi naitwa Herman Elias Masawe, ni mkazi wa Kimara, lakini mimi natumia kivuko hiki kwenda Kigamboni kusalimia ndugu na jamaa. Lakini kwa kero hii, mimi maoni yangu ningeona kwamba serikali wangebinafsisha hapa, wampe mtu kama Bakhresa, kwa maana ukiangalia hata usafiri wa Zanzibar miaka ya nyuma, kama sio Bakhresa sio ingekuwaje? Kwa maana ndio maana hata mama akitaka kwenda Unguja anatumia usafiri wa Bakhresa. Sisi tunataka kwamba hapa pabinafsishwe, serikali apate na mwekezaji apate. Unaona hiyo? Kama ukiangalia, kama ulishawahi kwenda Mombasa, kwanza kivuko cha Mombasa ni bure. Unaona hiyo? Kwa hiyo unakuta yani kwa maana ni sawa sana daraja tu. Kwa maana kama serikali wangebinafsisha ingekuwa ni bora zaidi.